Mume wangu huyo. Mume wangu huyo.
Naona washaosha vyombo hapo.
Mwanamke mazingira.
Yaani siku hizi umebadilika badilika, basi mambo yanakuwa mazuri. Sasa mimi naenda kazini.
Haya bana. Mume wangu anaenda kazini. Basi sawa, kazi njema.
Asante. Alafu kingine kabla sijasahau, baadaye baadaye hapa atakuja shemeji yako hapa.
We.
Sasa basi akija shemeji yako umwandalie vitu vitamu.
Sawa.
Umpe vinono vinono.
Usijali mume wangu, maana tangia unioe hajawahi kuja mgeni yoyote hapa nyumbani.
Sasa leo naanza kukuletea shemeji bwana.
Nina furaha.
Sasa akija hapo apate vitamu vitamu.
Usijali mume wangu, kazi njema eh?
Shoga yangu ililegeshwa vipi?
Mimi nataka kupatia aibu mwenzako. Sharejesha muda. Mambo ya kutiana aibu hapa mtaani mimi nataka. Unajua kabisa mume wangu alivyokuwa mtu mkubwa vile na heshima zake hapa mtaani. Na kile kikundi chenu kilivyokuwa na sifa. Mara kuja kutolea magodoro na vitanda hapa. Mimi yako sitaki mambo hayo.
Ongera shoga yangu kwa sababu una mume.
Naye pia sina madanga yako.
Madanga madanga gani shoga yangu wewe? We shoga yangu sasa hivi unaweza ukampata danga na kwambia ameupigilia huyo HB. Danga danga kweli. Kila muda anang'ata meno tu, analambalamba ulimi lips tu, utafikiri mtoto wa kike na uso. Hela zenyewe anazo. Najifikiria kichwa kinaniuma. Niacheni tu, msinione hivi. Kichwa kinaniuma vibaya shoga zangu. Yaani hapa nafikiria hata nikakope sehemu ili nipate hela nirudishe rejesho. Najifikiria.
Wewe kwa hiyo ina maana wewe unaendaga bure.
Shoga yangu sasa mwanaume akikutaka si unampa tu. Sasa vinye atatupunguza nani? Atapunguza nani? Eti uongo shoga yangu?
Mashoga zangu yani na ubuyu. Shoga yangu nimempata mwanaume. Shoga yangu Sarumu ananikosha.
Usiniambie tena.
Shoga yangu mwembamba anajua kunihendo. He! Oi, mnachelewa nyie tu.
Shoga yangu nao umezidi.
Nimezidi nini tena?
Umezidi kabisa. Yaani umezidi. Kila mwanaume wa kumsifia.
Jamani.
Kila mwanaume wa kumsifia.
Shosti, kila mtu na wakati wake.
Jamani, samanini kwanza hapo hapo. Shoga zanguni, yani hapo kwenye mambo ya sija nini ya kitandani sijawaelewa. Mimi sielewi mambo hayo.
Yaani hivi mwanaume yani anajua mapenzi. Yaani mwanamume mwenye mapenzi ya dhati mwenyewe unamjua. Hata kwenye mapenzi huwa anatulia mnapofanya ile shughuli yenu. Upo mama? Sio mwanamume anakujia pupa, lazima akuanzie mbali.
Ajui. Ajui.
Anavyofanya mpaka mwenyewe unalizika shoga yangu.
Mpe wewe. Shoga yangu unaona unakaa tu na yule jibaba lako lenye tolo mwenyewe.
Mbaba mwenye mtu mzima shoga.
Wewe bado msichana shoga yangu, unamtafuta pembeni yake. Sio unakaa tu na mtu ndani huyo huyo.
Lakini nimeolewa kwa kustilika. Si unajua kukaa bila kuolewa nako unadhalilika.
Sikia.
Sio hivyo.
Shosti, labda nikwambie. Ukiwa unakula maharage lazima utafute nyama ya pembeni. Upo?
Kweli.
Karibu sana mgeni, jisikie huru, jisikie upo nyumbani. Yaani kuwa huru, mimi ndo shemeji yako, jiachie. Sasa leta nikusaidie huo mkoba nikaweke ndani.
Usijali shemeji, begi lenyewe hili ndo naliweza mwenyewe.
Basi naye huyu aitwa Madobe, wamuita shemeji. Hizo karibu mgeni, karibu mgeni amekuwa jirani huyo.
Sawa mume wangu, nisamee. Shemeji usijali, kuwa na amani sawa?
Asante sana shemeji yangu, asante sana. Ndio nimefika hapa, ndio nimeingia hapa, nimekuja.
Sasa kwanza kuna mashati yale, mashati yangu yale, basi umpe mashati huyo avae vizuri. Kama anaoga nini apaka mafuta, mpa mafuta apake vizuri, yani aonekane kijana.
Hata usijali mume wangu, lakini maonekana yani
Hii hapa suti tunaikumbuka hii kaka. Ya marehemu baba hii.
Ndio maana naona hata hiyo kofia hiyo alikuwa aipenda sana hiyo.
Wewe na hii hapa koti lake umeona hii? Sijasahau na hii. Hii.
Kwa hiyo ukaamua mwenyewe uvae vile vitu vya baba vile uje.
Kule kwetu tulikuwa tunavaa kila siku, tulikuwa tunavaa hii.
Sasa ukija hapa sasa nitamwambia shemeji yako atakupa vile vitu vya ujana ujana vile.
Basi wewe wavaa kidogo waonekana.
Ah, sawa.
Hata usijali shemeji. Yaani hapa kuwa huru, utavaa, utapendeza, utakula unachokitaka, kuwa na amani.
Sasa wewe tuandalie yale mahanjumati yaliyoandalia ili tuweze kula.
Nimeona kuna kuku kule, kuku wengi hivi. Ikiwezekana leo wahusike.
Basi usijali, maana wewe kuna jogoo leo pa nimekuchinjia.
Yule mwenye kibwenzi yule. Mwenye kibwenzi yule.
Maana wewe hapo kwa kakako lazima ule vizuri.
Yaani mwenye kibwenzi yule. Ah, kaka bana.
Maana nakujua sana wakati uko mdogo wewe ulikuwa walilia lilia kuku sana wewe.
Sasa hii miguu kaka, miguu. Miguu napenda sana miguu.
Basi haina shida. Sasa kama nilivyokuambia, umwandalie shemeji yako vizuri. Hapo utakaa bwana, utapata raha zote.
Sawa mume wangu, ngoja nikamwandalie sehemu ya kulala, nimwandalie hale vizuri apendeze.
Ila cha kwanza shemeji kula. Kula ndo muhimu, yaani kula muhimu.
Unaonekana unapenda kula wewe.
Hamna, kula muhimu mchana au kaka, au sio kaka?
Hapo usiwe na shida.
Kula muhimu. Kuoga sio lazima sana, ila kula muhimu.
Sasa mdogo wangu ndio kama hivyo nilivyokuambia hapo, ona kuna mifugo mifugo hii hapa.
Naona huku kuna sungura sijui nini.
Basi ukaja hapa wawekea maji yale kama hivyo.
Ona kaka umejiwekeza kwenye mifugo.
Yaani hawa bata bwana, hawa mmoja za 20 30.
Hey, kama huyu ana watoto sijui 14 wale.
Sasa bwana mdogo wangu, kama nilivyokuambia bwana, wewe umefika hapa bwana, yaani hapa hii mifugo mifugo, basi ukaja waweka chakula huku, basi mambo yanaenda.
Ado. Usijali kaka, kwa sababu hata kijijini ilikuwa ndio shughuli yangu kubwa sana. Pale nyumbani nilikuwa nalisha mifugo.
Alafu sasa jambo lingine inabidi uache bwana, nisikia kule ulikuwa mwizi mwizi wa ibaiba kuku nini nini.
Na bwana hayo ni mambo ya zamani bwana kaka. Mbona nishaachaga hizo vitu, nishaacha hivyo vitu. Alafu isitoshe mimi nilikuwa napewaga tu mizigo niuze. Mimi kwenye biashara kaka nipo vizuri. Yaani ukinifungia biashara za kutembeza hizi. Ah, mbona utapenda kaka?
Sasa we kama ulikuwa wauzauza nini, kwa nini watu wakusingizie?
Na
Maana huku ukiwa unaiba huku, basi yule kuku aliyakokoliko kwenye tumbo.
du.
We kila ukitembea kokoliko kokoliko, kuku aliyakokoliko huku mambo.
Yaani humu. Hiyo kali kaka.
Mambo ya wizi bwana uache.
Sawa bwana kaka.
Sasa kitu kingine nataka kukuambia, mimi kama ninavyokuambia nitakutafutia kazi hapa, basi ufanye kazi vile wajishughulisha nini.
Sawa bwana kaka. Ila katika kitu ambacho kimenifurahisha kaka, shemeji. Yaani shemeji umenifurahisha sana. Mimi sina kujua bwana kaka video vyako vya kijijini wewe. Hivi. Sasa kuna wazaka wewe unawatongoza au wanakutongoza? Kuja huku nakuta hili.
Sasa huko unakoenda huko siko huko sasa.
Ah bwana kaka, mimi sina kujua kule kijijini kule yule Asha yule alikuwa mwembamba. Yaani hadi kwenye upenyo wa ukuta alikuwa anapita yule.
Sasa huko inabidi uwe kipofu.
Ah sawa.
Yaani uwe humuoni shemeji yako, maana huko unakosifia sifia huko shemeji shemeji huku wazima taa.
Ah, mna bwana kaka siwezi kufanya vitu kama vile pale.
Hayo
Ah kaka kile sio chombo, lile mchombo.
ndio hivyo bwana, mambo ya kumsifia sifia shemeji yako bwana, ndio itakuja ile shemeji shemeji huku wazima taa.
Na lazima taa hamna bwana. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo.
Mambo hayo uache bwana.
Mimi naelewa kabisa shemeji ni alamu kama nguruwe kwenye dini yetu.
Maana shemeji yako yule kapanda meli yule, kavuka maboti yule, kapita maji mpaka kaja nchi kavu.
Ah, sasa atakuwa huyu atakuwa samaki kaka huyo sasa.
Sasa wewe umchezee chezee tu. Kapanda meli yule.
Samahani aisee, unaitwa nani dadangu?
Mrs. Mkonchi.
Aha, ni mgeni kwenye hiki kijiji?
Ni kweli ni mgeni, yani sijaja muda mrefu sana hapa.
Basi tusipoteze muda aisee. Unaweza ukanisaidia namba yako?
Namba nazungumza simu, shida nini hasa?
Eh, we nipe namba kwa ajili ya mawasiliano.
Kakaangu, samahani. Mimi ni mke wa mtu. Tena mume wangu ana hadhi kubwa na heshima kubwa sana katika huu mtaa. Kwa hiyo mambo hayo mimi sifagilii wala nini.
Sikia, najua unaongea sana, lakini ukujua nini namaanisha kwamba namba yako. Umeelewa?
Maana yake nini?
Mimi naitwa Doni na usichokifahamu mimi ni dokta hapa kijijini. Kamficheni.
Ah, kwa hiyo wanaume kwa sababu hivyo vyeo vyenu sijui dokta, kwa unatumia udokta wako kuwatibu watu barabarani, si ndio?
Sasa umesikia mambo yasiyo mengi.
Mimi yako mwenzio sitaki.
Samahani, naomba namba zako.
Nishakwambia mimi sina muda huo, sawa? Jielewe basi.
Yaani namba tu imekuwa changamoto, namba tu dadangu kweli.
Si mimi niwe kumpikia mume wangu mimi.
Sikia.
Wewe kaka vipi mbona hujielewi lakini?
Ah, wewe dokta wewe. Sasa umekuwa watibia wake za watu barabarani sasa. Eh?
Hamna brother, nilikuwa namsalimia tu.
Wewe msalimie mke wa mtu amshika mkono, unajua alikotoka huyu?
Nilikuwa namsalimia kiukweli.
Eh? Wewe unamsalimiaje bwana mke wa mtu barabarani bwana wewe dokta wewe? Eh?
Muongo mume wangu alikuwa ananitongoza hapa.
Ah, ah, unajua kapanda meli ngapi huyu? Wewe unajua katokea wapi huyu? Eh?
Hapana brother, mimi
Angalia bwana, nitakufanya kitu hicho. Yaani wewe mwenyewe hutasahau katika maisha yako. Haya, twende huko. Twende na wewe huko. Angalia sana kijana.
Shemu huyo.
Shemeji mwenyewe.
Mambo.
Poa, tuniambie.
Poa, nana mwenyewe nakwambia unazunguka zunguka unaangalia mazingira.
Naona nini unasafisha vitu vya blower hapo.
Si unajua tena?
Sawa bwana, mimi niko ndani shemu.
Sasa shemu sikia. Usiende ndani bwana. Sasa hiyo mimi furaha yangu kukaa na wewe shemeji yangu hapa tunakaa tunapiga piga story nini si unajua?
Nilikuwa nataka nikachukua maji ya kunywa shemu.
Ah, usijali. Mimi maji nenda kuchukulia. Wewe tena uteseke shida nini kaa kwenye kiti hapo?
Sisi ndo mke wetu bwana.
Muone. Mwanamke unaye hapo pate shida ya nini? Shemu huyo.
Ah, shemeji. Asante bwana shemu. Ah. Yanatosha bwana shemu.
Ah, shemu naye nini lakini shemeji yangu jamani.
Ah, yanatosha bwana shemu.
Kunywa bwana shemu na wewe.
Eh, shemeji.
Unajua tuna shemeji jamani. Sasa na nini nakuogopa jamani?
Yanatosha shemeji.
Kweli.
Yanatosha shemeji.
Sawa, kwa umalizika mimi nimefurahi. Sawa.
Ah, asante shemeji.
Sawa shemeji.
Mrs. Konje huyo. Sasa unazidi kunawili.
Naona mpo.
Tupo mzima.
Mimi mzima kama mnavyoniona.
Niambie.
Poa. Mashoga wapi tena?
Mguu wako.
Mguu wangu?
Ndio.
Kivipi yani sijaelewa?
Yaani shoga yangu nilikuwa nakuja kusuka. Hapo kesho kutwa tu kuna shughuli hapa nilipo sielewi huku kichwani nywele zangu zipo ovyo ovyo.
Shoga yangu, yaani niko busy na kuishughulikia ndoa yangu. Yaani hapa hata muda wa kusuka hata sina. Yaani siku hizi yani ule muda kabisa wa kukaa chini kabisa na kusuka mtu. Sina kabisa.
Jamani, hata kesho au kesho kutwa.
Yaani mimi hata sikudanganyi. Hivi mume wangu unavyoambia, sasa hivi pale ana kazi zake nyumbani. Yaani hataki mimi hata nitoke. Yaani muda wote nataka mimi niwe hapa, yeye yuko hapa. Kwa hiyo mimi hata muda wa kukusuka shoga yangu kusema za ukweli sina. Wewe jiongeze tu, sijui ukanunue nini huko utajua mwenyewe.
Hata kwa sasa mimi nitafanyeje shoga yangu? Maana mwenzangu atavaa wigi. Mimi nitafanya nini hapa kichwani? Na ukinisuka ndo nanisuka vizuri napendeza kabisa.
Wewe acha tu mambo ya ndoa hayo. Sina hata huo muda kusema za kweli, hata sikudanganya.
Sasa shoga yangu hapa tutakuwaje?
Pozi limekushuka. Yaani hapa hata sielewi.
Maana
Huyo mtu mwenyewe tulomtegemea ndio hivyo. Bwana kambana. Hapa tukamwangalia hata Fatuma kule chini akubutike tu, shughuli imetuganda hii mama.
eti twende basi.
Ndio hivyo mashoga zangu ni jamani. Kwa elini.
Watu na ndoa zao mjini.
Mwenyewe nimetega mitego yangu hapa bado haijanasa. Oh, tunataka kuja nyumbani kwako kusuka. Nimekosesha ndege wangu mimi.
Shoga yangu, hebu simama kwanza.
Vipi tena?
Hivi yule shoga yako unamuelewa?
Kumuelewa?
Yaani umemuelewa pale alipokuwa anaongea?
Mimi nikajua tu labda mambo yake mengi ndio maana kaniambia vile.
Shoga yangu wewe unapitwa na mengi. Yaani mfanyakazi maarufu shoga yangu, ukiamka asubuhi kazini wapi kazini? Ya mtaani anakupita. Yaani yule shoga yako yule pale unavyomuona. Kuna shemeji yake kutoka huko kijijini. Upo mwaya? Shoga nakwambia yule bibi anavyomnyenyekea yule shemu. Sio alimtuma nani aolewe na mzee? Shoga yangu nakwambia hatari. Shemeji pale maji anavyomtengea. Yaani kiufupi yule bibi kadata na yule shemeji yake. Sasa naona sisi tukienda pale, anaona kwamba yule sisi tutamezea mate, tutamtaka. Upo shoga yangu?
Makubwa. Yaani wewe ndio unanifumbua akili hapa saizi. Hata sielewi kinachoendelea.
Tatizo lako wewe uko nyuma nyuma sana.
Hey! Shoga yangu mbona hatari? Wewe nayo una mambo?
Hatari tena, hatari sio kidogo.
Umetoa wapi hayo yote jamani?
Unaniuliza mimi tena nisiyajue? Yaani shoga yangu hata wewe ufanye jambo usiku wa manane, usishangae mimi asubuhi nikalijua.
Mbona hatari?
Tena hatari yenyewe sio kidogo. Upo shoga yangu?
Hey. Hey.
Hata koma.
Atakoma.
Mwaka wake huo.
No, shangazi.
Ah, karibu mwanangu.
Shakaribia shangazi.
Karibu sana. Pole na safari tena.
Ah, kawaida sana shangazi. Mimi na utembeaji wangu hapo tu mpaka hapa. Ah, sijachoka kabisa yani.
Da, za huko tena.
Ah, safi. Sema jua kali shangazi. Ah, jua linawaka.
Linawaka. Yaani kama unavyoliona jua linawaka sana mwanangu.
Hey.
Pole na mwendo.
Ah, safi kabisa shangazi.
Ndio wanasemaje huko?
Ah, uko safi kabisa sijui hapa.
Hapa salama, kakako na shemeji yako hawajambo?
Ah, huko tunaishi safi kabisa, hakuna mtu alikopo labda sijui mbavu, sijui nini, sijui nini. Ah, kabisa. Yaani wapo safi kabisa.
Sasa mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna tetesi nimezisikia. Yaani za chini chini, wenyewe vijana mnasema. Na tetesi hizo sio nzuri, sio nzuri kabisa kwenye familia.
Hapo shangazi, mbona unazidi kunifumba? Yaani sijakuelewa. Hebu niweke wazi, tatizo ni lipi hapo? Basi kuelewa shangazi leo.
Sawa sawa, uko sahihi. Hicho kitu ulichokifanya au nilichokisikia nikiwa kama mzazi sijafurahishwa nacho. Nimepata taarifa wewe unatembea na shemeji yako.
Ah, shangazi. Yaani mimi huyu mke wa kaka, yani mimi ndo natoka naye.
Huyo huyo.
Ah, shangazi bwana, iko kitu hakiwezekani. Naomba nikuelekeze kitu kimoja shangazi. Umeona? Mimi ni mtu mzima najitambua. Najitambua tena sana tu.
Mimi yule nafahamu kabisa kaka yangu pale kaenda kutoa mali kamuoa yule shemeji yangu. Sasa kufanya kitu kama hiko shangazi.
Sijakuita hapa ili nibishane na wewe. Wewe ni mtoto wangu. Sitaki mabishano. Nimekuita hapa lengo nikwambie hivi. Kama umelifanya liache, sitisha. Na kama hukulifanya basi naomba liache, usilifanye. Maana tusije tukatiana aibu kwenye familia. Yule ni kakaako kabisa, na wewe unafahamu fika nyinyi mmelelewa na yule, na ndo tegemezi katika familia yetu.
Yaani mimi shangazi nataka nikutoe hofu tu. Unajua pale tunavyoishi mimi na shemeji yangu kwamba tunaishi yani siwezi kumtenga shemeji yangu. Akiniambia nimsaidie kuosha vyombo mimi namsaidiaga, tunacheka pale, tunafanya nini? Labda vile ninavyocheka naye, watu wanavyopita pale, naona kama wanaona donge, lakini mimi kiukweli nataka nikutoe hofu tu shangazi. Siwezi na sitofanya hiko kitu. Siwezi kabisa kufanya hiko. Mimi shemeji yangu yule.
Sawa, uwe umefanya uwe hujafanya, mimi sijui, unayejua ni wewe, lakini nakuhasa mwanangu, hicho kitu kama kweli umekifanya sio kizuri, na kama unahitaji kukifanya naomba usikifanye. Yule ni kakako kabisa, na kitendo hiki ni cha aibu, ni cha aibu sana. Naomba mwanangu usije ukafanya. Na pia mimi sitaki kubishana sana na wewe. Kama umenielewa basi naomba ukifanyie kazi.
Yaani shangazi, mimi nataka nikutoe hofu tu kwamba mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Na yani mimi eti mimi yule yani yule shemeji yangu eti mimi aka yani mimi siwezi kufanya kitu kama hiko kabisa, eti mimi shangazi na wewe bwana, yani mimi iko. Ila nashukuru kwa ushauri wako shangazi. Nashukuru tena sana kwa kuniambia, kwa sababu mtu akwambiaye ndiye akupendaye. Na wewe shangazi yangu umelisikia hilo, japokuwa mimi nimekaa kule karibu nilikuwa sijawahi kulisikia hilo jambo shangazi. Watu wa Mbeya shangazi naye mimi sijawahi kusikia hilo jambo, lakini umelipata wewe kwanza, na mimi nashukuru kwa taarifa shangazi. Kwa hiyo nikutoe hofu, yani haitojirudia tena. Haitojirudia hiyo.
Sawa, na nimekwambia hivi sio utoke hapo kamwambie kaka yako.
Nimekula.
Maana huyo kaka yako anavyompenda huyo mkewe, hey, sijui hata atakufanya nini. Maana alishataka kumtoa mtu utumbo kabisa kabisa.
Huyu
Alikuwa anataka kumtoa mtu utumbo. Sasa sidhani kama wewe ndugu yake atakufanya.
Mimi yani ndio maana shangazi nimekutoa hofu hapo. Na naendelea kukutoa hofu kwamba mimi siwezi kufanya hilo jambo. Najielewa sana shangazi. Na unajua kitu ambacho kilichonifanya mimi nije huko mapema mno. Kitu hiki kimoja shangazi. Yaani nimemisi yale maboga. Najua kipindi kingine nilikuwa nakaa hapo nilikuwa nipigia maboga, nilikuwa na enjoy ningeshiba tumbo hili shangazi. Kwa hiyo kule si unajua kule mjini hamna vitu yani zaidi ni chai, maandazi.
Shem. Nilikuwa naomba maji ya kunywa. Najisikia vibaya, tumbo linaniuma. Ndiyo, nimeshinda hata kutoka nje, najisikia vibaya sana. Linaniuma, linaniuma sana shemeji yangu. Najisikia vibaya. Sawa.
Odi.
Shempita, mlango upo wazi.
Shemeji. Vipi tena?
Najisikia vibaya Shem.
Pole jamani.
Asante.
Basi inuka upate maji.
Sawa. Naomba.
Ya Alisha. Asante.
Shemeji, umetumia dawa lakini?
Bado.
Sasa shemeji unaumwa unashindwa kutumia dawa kweli?
Kaa hapo nikwambie, nikuelekeze vizuri.
Lakini shemeji, kuna vitu vingine vya kulazimishana lakini sio dawa. Wewe ni mtu mzima shemu. Wewe unaumwa unalala tu.
Hamna shemu, nitakwambia kinachonisumbua. Yaani nikuweke vizuri. Unajua nini shemu?
Eh, shemeji.
Leo usiku sijalala kabisa. Yaani nasumbuliwa. Nacho kinachonisumbua.
Sasa
Sikia basi shemeji na wewe. Mimi nasumbuliwa na mapenzi yako.
shemeji, shemeji, shemeji tu. Shemeji tulia kwanza. Shemeji.
Shemeji njoo bwana.
Shemeji, mambo gani tena? Kaka anaweza akaja muda wote shemeji.
Acha mambo yako na wewe bana, njoo. Shemeji njoo.
Mimi sitaki bwana.
Njoo. Sasa ni mambo gani hayo naye?
Shosti ya wapi tena hiyo?
Shoga, nilikuwa naenda hapo kupeleka hela mchezo kwa kijumbe, ila umguu zaidi ulikopoa kwako.
Nini tena? Mbona unanitisha tena?
Shoga yangu, na zito moyoni, na wewe ndio mtu nayekuamini.
Vipi sasa, kuna haja ya kurudi nyumbani au?
Haina haja ya kurudi nyumbani. Tuangalie kwanza hapo hamna watu hapo.
Bwana wewe ongea jamini, hamna hata mtu anaotuona.
Na kuamini. Utanifichia hii siri, shoga yangu. Mimi si unajua yule shemeji yangu pale.
Kafanyaje shemeji yako?
Sile issue nilikwambia kuwa nataka kuruka naye.
Ehe.
Yaani amekopo mgumu, nakwambia, yani amekopo mgumu kweli kweli, yani hata simuelewi. Yani mtu kama mtu mwenyewe kama mshamba mshamba hivi. Lakini namsikiaga anaongea kwenye simu na watu wake. Lakini mimi kila nikijitegesha nakwambia, kila nikijisogeza hivi, kila nikimshikashika nini, yani najifanyisha mambo yote, lakini yani amekopo mgumu, unajua mgumu.
Hey. Hey, shosti.
Sasa shoga yangu bwana nicheka.
Ha, sio kukucheka. Shoga yangu, yani sijui nikwambiaje. Yaani unashindaje kufanya hiko kitu kwa mfano? Shemeji yako kabisa? Yaani mimi haichukui hata sekunde.
Eh?
Ha.
Kwa hiyo sasa nifanyaje? Maana mimi nimemaliza ufundi wangu wote. Yaani nimeshindwa hata jinsi ya kufanya.
Na hisi umefanya hivyo ya juu tu, ya uvunguni hujafanya shosti.
Vavunguni? Vavunguni ni vipi tena hivyo?
Shosti, acha haraka. Chai ya moto pooza, utaungua.
Shoga yangu, una misemo wewe. Subiri nipoe kwanza nikusikilizie.
Ngoja nikupe mbinu za kivita.
Shemeji huyo?
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Mimi ndio nimejimwagia.
Shem jamani.
Shemeji wangu.
Kwa mshaoga tena.
Shaoga.
Mimi tena kaniogeshe basi na mimi.
Shemeji bwana.
Shemeji.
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 Shemeji na wewe.
Shemu! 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 Shemu!
Shemeji nini sasa?
Sikia.
Shemeji sasa.
Unafanya ufanye?
Nini sasa shemeji?
Sikiliza, tulia basi.
Sikiza kwanza shemeji, usishike hapo shemeji, usishike hapo.
Tulia.
Shemeji bwana.
Unafanya ufanye?
Jamani.
Napiga kelele.
Hapana bwana shemeji bwana.
Sasa sikiliza, ufanye mwenyewe kwa ridhaa yako.
Ngojea basi. Shemeji bwana.
Utaki unataka?
Shemeji bwana usifanye hivyo.
Nakuuliza unafanya ufanye?
Shemeji.
Unafanya ufanye?
Shemeji.
Napiga kelele.
Basi basi basi. Basi basi shemeji na wewe.
Basi tufanye vua.
Shemeji na wewe bwana, angalia bwana.
Kwa hiyo mwanangu umebakwa.
Usicheke ndugu yangu. Hili ni tatizo. Unadhani akijua blaza itakuwaje?
Mimi kama kukuelekeza nishakuelekeza. Sijui unanielewa. Alafu kinginewe bora unapiga wewe. Jango anapiga mtu mwingine huko asieleweka. Hapo shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Kwa hiyo vitu vyote Eli. Hauna semaje ndugu yangu?
Hivi unajua kwamba akifahamu kakaangu nitakuwa mgeni wa nani hapa?
Nisikize nikuelekeze ndugu yangu. Wewe usiwaze sana. Nyie damu moja. Hata ikitokea leo hii yule pale kapata mimba, akaenda kupima sijui DNA huko nini, sawa tu inakuwa. Kwa sababu akiangalia damu anaona damu ile ile.
Sijui alinikuta ibilisi gani ndugu yangu. Yaani sielewi ilikuwaje kwaje. Yaani hata kila nikifikiria, yaani sielewi, unajua na hofu, nashindwa hata kurudi nyumbani. Namjua kakaangu mimi. Angefahamu hili jambo. Mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani hapa.
Nisikilize mwanangu. Wewe ndugu yangu, lazima nikwambie ukweli. Yule wewe shemeji yako, alafu shemeji yako wa damu kabisa. Kwa hiyo kufanya vile ulichokifanya wewe, mbona sio kibaya? Yaani sio kibaya kabisa. Tena ningekuwa mimi ningempotezea, ila angeendelea tena ningekuwa naendelea kama kawa. Ila sio mwanangu, ulifaidi mzigo ule. Na pamoja shemeji, mzigo huo kuna dadeki.
Shemeji mtamu. Shoga, saluti. Maana wewe sio kopo wala kanali, ni amiri jeshi mkuu.
Shosti, mimi ndo mkali wa hizi kazi. Nadhani wewe mwenyewe unanijua.
Upo? Shoga yangu, nakwambia wewe acha tu. Shemeji nakwambia kaingia kwenye 18 zangu, nakwambia yale mambo yale aliyokuwa ananipa. Yaani kanipa mambo mpaka nikajiuliza nimechelewa wapi mimi kuanza ya mambo jamani. Hapa tu nimemlazimisha shemeji yangu vitu kama hivi. Hivi siku akiingia kwenye kingi akataka mwenyewe, hivi itakuwaje?
Mbona pambe?
Sintanenepa mie jamani, maana sio kwa raha zile, sio poa. Lakini ndio kunaogopa. Hivi siku mume wangu akija kujua je?
Shosti, acha uoga na wewe mtoto wa kike bwana, jiamini. Vipi unataka kunifelisha? Ha. Mwenzio mimi nimeishi na mtu na kakake nyumba hii moja na hamna mtu aliyojua, na rafiki yako na rafiki yao nao nikamvuruga. Sasa nakwambiaje shoga, hapo wewe tu utajua namba 1 umweke nani mama, namba 2 umweke nani, kipa umweke nani. Upo?
Shoga, unayaweza. Mimi hata sikupingi shoga yangu.
Nzi kufia kwenye kidonda ndo halali yake.
Jamani mume wangu, unaondoka mimi nitakumisi mwenzio.
Lete hiyo fimbo basi.
Mimi najisikia vibaya unavyoondoka.
Yaani wewe wasikia vibaya ndiyo, lakini kazi ndio yatufanya sisi tule. Sasa sikia, kule mimi naenda kukaa wiki 2, lakini kwa sababu naona wewe walalamika lalamika wewe, basi nitapunguza, nitafanya, nitafosi kule nikae hata siku 10.
Kwa hiyo mume wangu anataka kuniambia unakaa siku 10 tu.
Ndio hivyo.
Basi sawa mume wangu, mimi nakutakia kazi njema, kazi yako iwe ya heri.
Yaani usijali. Mimi naenda kule basi nafanya kazi ile vizuri, haraka ili tule, bila kazi ile utakulaje sasa? Inabidi nifanye fanye hivyo kidogo, nitafosi nitakaa siku 10.
Ndio mume wangu, fanya kazi siku 10 tu sawa.
Kumbe wewe bado waendesha endesha, ndio maana umekaa karibu na stendi hapo. Sasa kama ninavyokuambia, si unaona shemeji yako huyu aumwa umwa huyu, inabidi umpeleke zahanati pale basi akapate pate vidawa.
Yaani mume wangu, shemeji yangu anaumwa kwa sababu usiku tulivyolala nilikuwa namsikia analalamika kama nini, yaani hayuko sawa kabisa, sijui hata itakuwaje.
Hilo limesha sasa, umesikia wewe nani? Utanani shemeji yako hapa atakupeleka zahanati pale, sio ukae kae hivyo. Ukitoka hapo wewe mpeleke zahanati. Mimi sasa ngoja niwahi jamani.
Basi subiri mume wangu nikusindikize.
Ah, wewe usinisindikize.
Ah, hamna mume wangu bana, mimi nataka nikusindikize jamani.
Wewe unaona kuna mgonjwa hapa. Sasa nataka usindikize afu mgonjwa umwachana nani hapa?
Ila sawa mume wangu, hilo nalo.
Wewe kaa hapo ndio nimshughulikie mgonjwa. Mimi acha niende.
Basi sawa mume wangu. Bye.
Haya bwana, baki salama bwana. Hebu njoo bwana kidogo nikupatie kupatie ili hata nikifika kule basi vitu vingine nasahau sahau.
Sawa mume wangu, usijali.
Bwana mdogo, shemeji yako atakuhudumia hudumia hapo. Mimi ngoja niwahi.
Pole shem. Oh, unaumwa wewe. Kashaondoka. Simama basi. Ah, yupo na wewe unaogopa nini? Sasa twenzetu.
Kwanza wewe anaweza karudi ujue.
Ah, rudi yule bwana. Mimi yule mzako namwamini. Yaani akisema nakaa mwezi, ujue kweli mwezi. Yaani yule nakwambia yule safari hii sikasema nakaa siku 10. Twende bwana na wewe.
Ah, bwana shemeji bwana.
Twende shemeji na wewe.
Shemeji bwana.
Shemeji nakwambia unanikosha.
Aha.
Bwana vipi bwana wewe fundi bwana? Maana kwenye simu upatikani, habari kwanza.
Ah, safi kabisa. Shikamoo.
Ah, vipi?
Salama kabisa.
Sasa nakupigia simu upatikani, nikasema sasa huyu fundi naye vipi huyu? Au akimbia madeni?
Ah, hamna bwana Konjo. Yaani simu yangu bwana ilipata na matatizo. Yaani nimeibiwa simu na ukiangalia mimi masuala ya laini nilisajili kwa mtu, kitambulisho cha mtu. Kwa hiyo ikanilazimu tena nianze na upya.
Sasa basi tusiongee sana. Unajua pale kwangu pale bwana, nataka nipige rangi pale. Maana mke wangu akikaa pale basi nyumba ya mboa boa, lakini sasa fundi nataka umalize ufundi wako wote unipigie rangi pale.
Ah, hilo jambo hamna shida, kama nilivyokuambia awali kuwa hilo jambo limeisha. Na mwenyewe nikajua kuwa utanifuata ofisini kwangu ili tuongozane tuelekee hapo nyumbani kwako nikapaone nyumba hiyo.
Sasa basi tufanye jambo moja. Mimi nilikuwa nasafiri hapa. Sasa inabidi nigailishe kidogo nikakuonyeshe pale jinsi gani upige pige rangi pale, afu mimi nikuache pale.
Ah, hamna shida, kwa sababu hata muda sasa hivi unaruhusu. Twende nikapaone ili ikiwezekana hata kesho tufanye kazi.
Basi twende. Pale nataka unipigie rangi pale, yani ile rangi ing'ae, mke wangu akikaa pale basi aone raha. Sio mke wangu anakaa na boreka boreka
Jambo limeisha. Utafurahi. Hilo jambo utafurahi.
Mara nyumba nayo ikapendeza basi, inakuwa vizuri nayo. Hata wageni wakija pale basi haiboi.
Kweli kweli.
Unipakie rangi pale papendeze.
Kumbe ndo hapa.
Ndio hapa bwana nyumbani kwangu.
Yaani kwa sababu mtaa nakumbuka maeneo haya mimi napajua vizuri kwa sababu hata nyuma nyumba hizo hapo tulikuwa tumetoa kupiga rangi.
Ah, basi sawa. Basi kama unavyoona bwana, mpaka kule unipigie rangi vizuri kule mpaka hapa kote na unipigie vizuri bwana. Sio basi wapiga wapiga mradi tu warashia.
Kuhusu hilo toa shaka. Kwa hiyo ni nje tu.
Basi wewe nipigia nje, yaani nataka unipigie rangi hapa, hata shemeji yako basi akiona basi anafurahi hivi.
Hilo toa shaka. Yaani kizuri zaidi nilichokipenda mimi ni kitu kimoja, huyu aliyokupigia hii kazi. Kakupigia vizuri kiasi kwamba sisi ambao tunakuja kupiga rangi hatutopata shida sana.
Basi sawa, basi ninachokifanya hapa mimi nitakukabidhi kwa shemeji yako. Lakini na wewe upunguze machepele machepele yale, sawa?
Basi sawa. Amna, kuhusu hilo toa shaka.
Nitakukabidhi kwa shemeji yako maana mimi nasafiri. Sasa nakukabidhi kwa shemeji yako, mambo yote atamaliza yeye hapa.
Basi sawa, hamna shida.
Basi ufanye vizuri bwana.
Basi hamna shida.
Sijui wamo humu ndani au wametoka. Yaani wafanya na kulala kabisa. Mlikuwa mnafanya nini hapa? Yaani wewe unataka umlisi shemeji yako kabla mimi sijafa. Yaani wamlisi shemeji yako kabla mimi sijafa. Yaani wewe nitakufanya kitu mbaya wewe. Nitakufanya. Kwa hiyo huyu ndio mgonjwa, kumlinda mgonjwa ndio wamhudumia mpaka kitandani sasa.